Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemezi anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemezi, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota, Nesario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Maombi haya ni maombi hatari ya kuvunja uchawi wa mafundo. Mafundo. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 18 mstari wa 10 na 11, Mungu alikuwa anawaagiza taifa la Israeli juu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika maisha yao, safari yao, na pengine hata kwetu kuyapo, maana waliotutangulia Mungu aliwaonya, Mungu aliwashauri, na pia sisi ushauri huo unaweza ukatusaidia ili tusije tukaingia kwenye matatizo. Jana nilikwambia kila kitu lazima ufuate maelekezo, na somo la leo lina maelekezo mafupi kuhusu uchawi wa mafundo, na watu wanafanya katika jamii tunayokaa, ni mambo ambayo yanaendelea. Bwana akamwambia Musa, asionekane mtu kwako ampitishaye mwanaye au bintiye kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshihiri. 11. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala wafu. Kuna maelekezo hapa, na mambo haya yote huku tunayafanya. Sikiliza maelekezo hapa. Mungu alikuwa anawaamrisha wasifanye kwa sababu walikuwa wanafanya au wangekuja kufanya. Leo kuna watu wanafanya na kuna wengine wanafanyiwa, wamepigwa uchawi wa mafundo. Uchawi wa mafundo ni uchawi wa kifungo, na kifungo hiki ni kifungo cha siri. Mtu anaweza akatumia vitu kumwakilisha. Wako watu ambao wamepoteza nguo zao za ndani, nguo za kuvaa, za nje, viatu, soksi, kitu chochote ambacho mwanadamu anakitumia kinaweza kumwakilisha katika huu uchawi wa kifungo cha mafundo. Ukipoteza nguo kwa mazingira ambayo sio ya kawaida, usiivae hata kama ikirudi, wala usishughulike nayo, tupa. Umenielewa? Huu uchawi wa mafundo ni uchawi wa kifungo kinachotumiwa kitu kukuwakilisha wewe, kukufunga wewe, na hatimaye mambo yako yanaharibika. Mfano, mtu akitaka kukufunga usipate kazi, wanaweza kuiba vyeti vyako vikapotea, wanaweza wakaiba CV yako ikapotea, ukatafuta we, sio kasema labda ulisahau. Hivi ni vifungo vya siri, na watu wengi wamefungwa vifungo vya siri ambao unaitwa uchawi wa mafundo. Watu hawa wanapoiba vitu vyako huvipeleka kwa wahusika waliowatuma, na watu hawa wakiwatuma wanavipeleka kwa wale ambao wanaitwa wataalamu. Huku tumewazoea na tulikuwa tunaona ndio wanaotupa msaada, kumbe hawa ndio wachawi wakubwa. Kwa hivyo wakipeleka vyeti vyako, nguo yako, chochote kile, wanaweza wakapika kwenye chungu nguo yako. Nimeona hata huku sasa hivi wanatengeneza viungu, na yako makanisa yanawatuma watu walete viungu. Mimi najiuliza, hivi watu wataacha uchawi kweli? Hata makanisani wataacha uchawi? Kwa hivyo viungu vinatumiwa kwa ajili ya kupika vitu vyako, jina lako, nguo yako na kadhalika. Na kuna maneno yanayosemwa, na maneno haya yakisemwa, basi huweza kusababisha matatizo makubwa. Na wakati mwingine wanaweza wakaamua kuchoma vitu vyako, na baadaye wakayachukua majivu hayo wakayapeperusha, kama ni kwenye bwawa, kama ni baharini, kama ni mtoni au ziwani. Unajua uchawi wa siri una vitu vingi sana wanavyovifanya. Sikufundishi wewe uchawi, ninataka ujiadhari na uchawi wa kifungo cha mafundo. Na unaweza ukawa una wayawaya, unataabika, unahangaika, moyo unakwenda mbio, unasema moyo wangu ni kama unataka kuchomoka, unasikia hali fulani ya kuweweseka, usiku unalala unaongea, na wakati mwingine ukaanza kuwa unapoteza poteza vitu, unasahau kwa namna moja ama nyingine. Hii inaitwa kupigwa mafundo. Na mtu akitaka akufunge ili usipate mtoto, siku zako zinapotea. Wanawake wengi wamekuwa na tatizo la kupoteza siku zao, wakadhani kwamba ni kawaida. Kumbe katika hali yenu ya wanawake, katika majira yenu, wakati mnapokuwa mnaingia, utunzaji wa pedi, utunzaji wa damu zenu, wakati huo mnasahau. Unaweza ukachukua pedi ukaweka kwenye dustbin, dustbin hiyo ikachukuliwa hiyo pedi ikapelekwa huko, akafanya wanavyojua. Kwa kuna vitu vingi ambavyo ulimwengu wa giza unavifanya kwa ajili ya kukupiga mafundo. Watu wengi wanapigwa mafundo na watu wao wa karibu.
Maana mtu anayeweza kuiba kitu chako ni mtu wa karibu. Na wakati mwingine wanaweza akakurushia majini au majini mahaba ili usifanye chochote, usifanikiwe lolote. Nguo yako ya ndani ikipotea inachukuliwa, wanaenda wanaipika au wanaichoma au wanaifanyia vyovyote vile, na kisha wanaweza kuirejesha kama hawakuichoma. Kwa hiyo kuna hali fulani zinakutokea ambazo sio za kawaida, na wewe bila kujua ni kitu gani kilichofanya au kilichosababisha hali yangu iwe hivi. Chakula unakula vizuri, unalala vizuri, na wakati mwingine una kazi au una mume au una chochote kile ambacho unaona wewe ni mtu wa kawaida, lakini hawa ndugu zetu wanaotumikia ufalme wa giza huwa wapendi mafanikio ya mtu yeyote. Hawapendi mafanikio ya mtu yeyote. Na wakishachukua wanapeleka huko, wanafanyia dawa, na wakati mwingine wanaweza sirudishe hizo nguo zikabaki kule kule wakiwa wamezinga. Wanazinga ngata. Ngata mnaijua? Mnaijua? Wanazinga ile ngata au wanaitumia inakuwa kama ngata. Ikizingwa tu wakaifunga, wakaenda wakaiwekea kitu, maisha yako yanakuwa chini ya mgandamizo katika hali yako ya kiroho na kimwili pia. Unaanza kuchanganyikiwa, unapoteza siku zako za majira, na wakati mwingine hata mimba, kama hivyo mama huyu alikuwa anazungumza, mimba inaweza ikafungwa kabisa na isikue, ikavia. Na haya mambo wanayofanya makusudi kwa ajili ya kukutesa au kukuletea faraka kati ya wewe na mume wako. Mume wako anatarajia mpate watoto, humpi watoto, mimba imefungwa kwa sababu ya mambo hayo yanayotendwa katika ulimwengu wa giza. Hiyo nguo inaweza ikafungwa fundo au hicho kitambaa kinaweza kikafungwa fundo. Niliwahi kuwaonyesha namna ya kufunga fundo. Wakina mama mnajua sana, mnafungaga fedha kwenye vitenge, si ni kweli? Hebu nionyeshe mnavyofungaga. Hamna vitenge? Nionyeshe. Sasa kama unaweza ukafunga nguo, ukafunga fedha fundo, hilo fundo ni baya, ila ninyi mnafanyaga mnaona ni vitu vya kawaida. Fundo lolote unalolifunga lina maana yake ambayo sio ya kawaida. Katika ulimwengu wa giza, mnapofunga fundo kwenye, ukafunga fedha zako ulizopewa, maana yake unajifungia baraka zako za kifedha au za kiuchumi. Na wamama wengi mna mahitaji mengi sana. Wakina mama, hakuna wenye shida ya pesa kama wakina mama. Ni kweli si kweli? Kwa sababu mnajiroga wenyewe, mnajipiga mafundo wenyewe. Fundo unaweza ukajifunga wewe, sio ufungwe na mtu bila kujua, kwa sababu mambo mengi, watu wengi wanaingia kwenye maagano, mikataba, mafundo kwa sababu ya kutokujua. Ni bora ujue ili ujihadhari. Fedha inatunzwa kwenye wallet, fedha inatunzwa kwenye begi, kwenye pochi. Pesa haifungwi. Mmenielewa? Hata heleni yako unafunga fundo, pete ya ndoa unafunga fundo, kitu chochote unakifunga fundo. Kwa hiyo umeshajifunga mafundo, leo tutawafungua tu. Maanake mlikuwa mnajiroga wenyewe. Hakuna mwanamke ambaye hafungi fundo, hayupo. Wengi wanafungaga mafundo bila kujua. Sasa Roho Mtakatifu kwa sababu leo anataka ufunguliwe, sababu jana tumefufua.
Vitu vilivyokufa ni pamoja na hayo mafundo mliokuwa mnafunga, na wakati mwingine mmepigwa nyewe mafundo bila wewe kujua. Amen. Vitambaa, tumenapoteza vitambaa. Mimi pale sijui wananiibiaga, sielewi. Natoka Dar es Salaam na vitambaa, baadaye nakuta vitambaa vimebaki vichache, soksi iko moja. Mimi sirogeki, ndio uzuri wake. Yaani wachukue wafunge, mimi sirogeki kwa sababu sinajua. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua, hata kama watafunga, ili mradi unajua. Kama unajua haikupi shida. Amen. Hawa watu hufanya mambo mengi sana sana. Lengo wa kukutesa, lengo ni kukutesa. Na wengi tunateseka kwa sababu ya vitu ambavyo hatujui vimeanzia wapi. Asili yake nini? Mwanzo wake nini? Asili yake ni giza. Giza mara zote walipende nuru. Ndio maana wanavifanya vitu hivi ili kuhakikisha wewe unabaki katika mateso hata kama umeokoka. Wakishachukua kitu chako, maana yake kitakuwakilisha wewe, watataja jina lako, watafanya vitu vyako hata kama umeokoka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na nguvu za Mungu kuliko nguvu za giza. Haleluya. Ndio maana kila mara tunawafundisha neno la Mungu, jinsi ya kuomba, jinsi ya kujisimamia mwenyewe badala ya kutegemea msaada wa maombi. Kama unapenda kuombewa ombewa, maana yake hata kama ukipigwa mafundo yatakupata kwa sababu huna nguvu zako mwenyewe. Tunahitaji kuvaa nguvu za Mungu. Haleluya. Kuvaa nguvu za nani? Za Mungu, sio nguvu za mtu. Amen. Sisi tulioishi Dar es Salaam kule tulifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha maeneo ambayo walikuwa wanafunga majina ya watu. Kwenye mibuyu unakuta wamechukua misumari, wamegongomelea majina ya watu pale. Wakikukomelea kwenye mbuyu, mpendwa, wanachukua msumari ile ya kutengenezea mitumbwi, yale mashua, ni msumari refu, wanagongomea. Kadiri msumari unavyomezwa na ule mbuyu, ndivyo na maisha yako yanavyozama. Na unakuta hata majina mengine ya watu wamepanda kwenye matawi, wameweka alama nyekundu, alama nyeupe, alama nyeusi, na majina yananing'inia. Huo ndio unaitwa uchawi wa mafundo. Na pwani hawa watu wanaotumia majini wanautumia sana huo uchawi. Ni muhimu sana tunapokuwa tumeokoka kama wanafunzi wa Yesu kuyajua mambo yaliyoko sirini. Tukiyajua mambo yaliyoko huko sirini, ni muhimu sana tukajua namna ya kuomba au kujiombea. Ni muhimu sana kulinda vitu vyako, kutunza vitu vyako, na ukawa mwangalifu namna ya utunzaji wa mazingira ya vitu vyako. Amen. 100% ya binadamu wanaoishi hapa duniani huweza kupoteza vitu vyao vingi au vinaibiwa na hawajui vinakoenda. Tumeshapoteza vitu vingi, lakini hatujui vinaendaga wapi. Pesa. Ukipoteza pesa usifikiri zimepotea. Wamezichukua ili wakufunge uchumi wako. Unakuta mtu kadiri anavyozidi kutafuta ndivyo anavyozidi kupoteza. Kadiri anavyozidi kupata pesa ndivyo anavyozidi kuishiwa. Kwa sababu kuna mlango wa kuibiwa, kuna mlango wa kupoteza, kuna mlango wa kupigwa mafundo. Vitu vingi vinavyopotea hatujui vinakoelekea. Ndio maana hata kama kikirudi usikitumie. Mfano, wengi wetu tulipokuwa tunasoma tulikuwa tunaibiwa madaftari, tunaibiwa kalamu. Unaanza kuhangaika hapo shuleni au darasani, kumbe wanafunzi wanavichukua vile vitu wanawapelekea wazazi wao waliowatuma. Kuna wanafunzi ambao wanageuka kuwa wachawi madarasani, mabwenini, usiku wanawanga, wanawaloga wa ndugu zao. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama umepigwa uchawi wa mafundo, Basi tutaomba maombi ya hatari kuhakikisha unafunguliwa na unajitambua. Ni muhimu sana kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kujua. Usipojua utabaki kusema unajua ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mapenzi ya Mungu katika uchawi. Hakuna mapenzi ya Mungu katika kuibiwa. Hakuna mapenzi ya Mungu katika kufungwa. Amen. Wanafunzi wengi wanapoteza sweta na vifaa mbalimbali, vijiko vya shuleni, sahani. Hata wewe unaweza ukawa umepoteza sufuria, vijiko. Hivyo vitu vyote vinakwenda wapi? Maana kuna mahali vinakopelekwa, wanavifanyia kazi. Na wanapofanyia kazi, maana yake wewe unazidi kuchanganyikiwa huku, mambo yako yanazidi kuharibika. Lengo umkufuru Mungu, umwache Mungu na uendelee kutumikishwa na ule ulimwengu wa giza. Jioni ya leo tutakapoomba maombi haya hatari, ukifunguliwa utakuwa makini sana katika kujua namna ya kujisimamia. Usipende sana kuombewa. Usipende sana kuombewa. Narudia, usipende sana kuombewa. Penda kujifunza ili ujisimamie mwenyewe. Haleluya. Wanaume mara nyingi sisi tunapoteza socks. Soksi, vitambaa. Unashangaa mama anatafuta soksi, anakuta moja. Kitambaa anakuta vimeibiwa. Haviibiwi tu au havipotei tu, vina kazi wanafanyia. Si mnanielewa? Na hata wewe kabla hujaokoka ulitumiwa kuficha vitu vya mume wako, kuficha vitu vya ndugu zako, kuficha vitu vya mtu ambaye ulikuwa umpendi, na ulitumwa nenda kafanye hivi na ukafanya. Pengine sasa hivi huyo mtu anateseka, wewe uko hapa tayari umeshaokoka. Basi Mungu akurehemu kwa sababu umeitambua siri ya kurudi kwa Yesu na ukaacha mambo ya giza. Vitu vingi kama nilivyosema vinapotea. Nguo ghafla unaona haionekani, na lengo lake ni kukuhangaisha, kukutaabisha, kukutumikisha ukose furaha na amani ambayo Mungu alikuruzuku au alikukirimia. Picha tulizopiga inaweza ikapotea, picha ya ujanani, picha ya ndoa, pete. Mimi tulipofunga ndoa tukawa tumehamia Dar es Salaam. Tulipohamia Dar es Salaam, pete yangu ya ndoa ikapotea. Nikawa naitafuta, hata ilivyopotea sikujua, na sijui waliiba au ilidondoka wapi, mimi sijui, lakini naamini ni ulimwengu wa giza. Amen. Kwa hivyo vitu vinapopotea, hereni, cheni, pete na vitu ambavyo tunavitumia, sio hali ya kawaida, na usitarajie kwamba hiyo ni hali ya kawaida. Kuna matokeo yaliyolengwa huko mbele, na kwa sababu vitu hivi tumekutana navyo na Roho Mtakatifu anapenda kutufunulia tuweze kujua namna gani tunaweza tukasimama kulinda vitu vyetu ili visipelekwe kwa waganga. Kuna wanawake wanapoteza vitu vingi, wanja, lipstiki na kadhalika, na hivi vitu vinapoibiwa hawakumbuki vilikopelekwa. Hata mimi wakati mwingine na sikumbuki vinapelekwa wapi. Watu wengi wanaoenda kulala misibani ndiko wanakopotezea vitu vyao. Kwenye misiba, we angalia, misibani ndiko simu zinapotea, nguo zinapotea, sijui heleni zinapotea na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana hata unapokwenda msibani uchunge vitu vyako, chunga vitu vyako. Usijiachie ukadhani wale ni ndugu. Kuna mawakala pale na wanapenda sana kujihudhurisha kwenye misiba. Eneo la misiba ndiko roho zote za mauti zinapotembea, roho za uharibifu zinapotembea, roho za wizi, roho za kelele zinakotokea. Angalia misibani hakuna amani, ndiko fujo zinakotokea, magomvi, kati ya ndugu na jamii ile iliyofiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoenda kwenye msiba, chunga vitu vyako. Amen. Chunga nini? Vitu vyako. Na kama unataka kuoga, oga nyumbani kwako. Ukimaliza msiba nenda nyumbani kaoge, usiogee pale msibani ukaacha vitu vyako wazi. Na wakati mwingine kuna watu wanaonyolewa nywele. Hapa zamani tulikuwa na kesi, watu wengi walikuwa wanakuja kuombewa kwa sababu nywele zimenyolewa, kama mnakumbuka. Siku hizi yameisha. Yameisha, hayajaisha? Kila mtu anakuja, oh baba angalia wameninyoa hapa, mwingine amenyolewa huku. Usifikiri nywele zinanyonyoka, hazinyonyoki. Kuna wanaonyoa na kuna mahali wanakopeleka. Na wanapeleka kufanyia nini? Wanajua wao, ili wakupige mafundo, wakupige kifungo cha siri. Leo vifungo vya siri vyote, kwa sababu leo vimetamkwa, havitafanikiwa kwa jina la Yesu. Vitu vyako vinapokuwa vimeibiwa, vikipelekwa, maana yake wamekukabidhi wewe. Nimesema kupigwa mafundo ni kifungo cha siri ambacho kinawakilisha vitu vyako, vinakuwakilisha wewe. Kwa hiyo vile vitu vikishakabidhiwa kule, tayari unakuwa wewe ni mlengwa au muhanga wa tatizo au matatizo. Haya matatizo yanayowapata watu kwa sababu ya ulimwengu wa giza unaotengeneza haya mambo, wenyewe wananufaika kuwatoa watu kwa Mungu na kuwapeleka kwa Ibilisi kuendelea kuwatesa, na watu hao kwa sababu hawamjui Mungu wanaendelea kuteseka, na kwa sababu wanavyoendelea kuteseka wanadhani ni hali yao ya kawaida, kumbe sio hali ya kawaida, ni mamlaka zingine zinakutumikisha, na zikikutumikisha kwa sababu wewe hujui, unaanza kupoteza mwelekeo, hata kifo kinaweza kikakupata ghafla. Vitu vingi unavyoviona, ajali zinazotokea, hakuna ajali inayotokea kwa bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya, ni vitu vilivyopangwa, ni vitu vilivyopangwa. Uharibifu, hata majanga yanayotokea hayaji kwa sababu ni bahati mbaya au ni majanga yanayotokana na mazingira. Hapana, ni vitu ambavyo vimeasisiwa na ulimwengu wa giza. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunawafundisha. Lazima tuwe makini kwenye masuala ya mila ambazo hatuzijui. Nilifundisha hivi, usiende kwenye madhabahu isiyokuhusu. Watu wengi hawajajua. Ukienda kwenye madhabahu isiyokuhusu utaondoka na majanga. Tunza miguu yako, usiwe mwepesi kukimbilia kwenye mambo yasiyokuhusu. Masuala ya mila ambayo huyajui yaache. Sasa hivi sisi sio watu wa mila tena na desturi. Sisi ni watu wa Mungu, tena wana wa ufalme. Tunatakiwa kutembea na mtembeo wa kifalme, kukaa mkao wa kifalme, kula kama wafalme na kuishi kama wafalme. Mambo ya ushenzi ushenzi tunatakiwa kuyaacha. Hata kama una ndugu unawapenda sana, bado wanashiriki mila, waepuke, kaa mbali nao. Utakuwa unapata majanga tu kwa sababu ya kutokujua. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe makini na mambo ya mila tusiyoyajua. Unapoenda ukashiriki, maana yake wewe unakuwa tayari umeshajiunganisha au umeunganishwa na zile mila na mambo yao. Na ni muhimu sana hata kama unaenda misibani, vitu vingine ambavyo wanavifanya usishiriki kuvifanya. Kuna wengine unakuta ni dini zile za wenzetu, wanaswali wakifanya hivi uso na wewe unafanya. Wakiwa wanasali unaona wamenyanyua mikono na wewe unanyanyua mikono, alafu unafunika uso. Zile sio sala, yale ni mauzauza, yale ni nini?
Mauzauza. Sijui mnanielewa. Sisi tunashiriki vitu vingi hatuvijui. Unaenda pale ukiona wanafanya bismillah, na wanafanya. Na wengine wanapiga mpaka ishara ya msalaba. Ile ishara ya msalaba ina maana yake. Usifikiri zile sala, wala sio maombi. Si mnanielewa? Haya, mimi nawaambia wewe ukitaka kuyafanya endelea, kama ukisema mimi niaache basi uyaache kwa usalama wako, maana Mungu anakujua zaidi kuliko wewe unavyofikiria, na anayajua maisha yako mwanzo wako mpaka mwisho wako. Kwa ni muhimu sana unapofundishwa jambo ukapata taarifa au ukapata habari njema, basi hiyo habari njema iamini. Amen. Ni bora ukatae kuliko kufanya mambo kama hayo ya namna hizo. Mambo haya yanaweza yakakufunga, yakafunga vitu vyote, yakakufunga kila unachokifanya. Wengi humu mna kesi za kusema, Baba, kila ninachokifanya sioni, sifanikiwi. Sasa unaniambia mimi, tatizo sio mimi, tatizo wala si Mungu, ni wewe. Kwa sababu unajishirikisha na vitu ambavyo havihusiani na nguvu za Mungu. Unashiriki nguvu za giza. Unajichanganya na ulimwengu wa giza. Unashiriki matendo ya giza wewe mwenyewe. Na ukiambiwa unasema, Mwemezi kila kitu Bwana anakataa, anatuwekea mazingira magumu, kwani sisi ni ndugu zetu hawa? Ndugu zako watabaki kuwa ndugu zako, lakini mambo yanayohusiana na mambo ya rohoni yatakayokutoa kwenye kibali cha Mungu, si bora yakatae. Na usikatae kwa kupinga kwa maneno, yaepuke tu. Mimi nikienda msibani sili, nikienda msibani sinywi, kwa sababu haunihusu. Ukiwa wa kwangu nitakaa nitakula, kwa sababu najua chakula nimenunua mimi, kitapikwa na watu wema ambao nawajua. Kuna vitu vingi, kuna dua zinasomwa. Kuna watu wanaosongoa hata nyama kwa mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia watu wanasema wewe kula tu. Ni kweli unaweza kula, lakini si kila kitu. Neno la Mungu linasema vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Si vyote vifaavyo. Na si kila mtu kwa mtu unaweza ukaenda ukala. Huwezi ukajua kile chakula wametamkia nini, wewe unaenda unakula. Nguvu za Mungu zinapungua. Angalia watu ambao wametoka kanisani, wengi wamejishirikisha na mambo ya mila. Wengine wamepewa wenyekiti wa ukoo. Kama wewe mwanamke umepewa wenyekiti wa ukoo, unakabidhiwa kwamba wewe ndio utakuwa mwenyekiti wa ukoo fulani. Kama ni Wasumbwa wote, wewe ndio unakuwa mwenyekiti wao. Utaacha kuwa mchawi? Kanisani utarudi? Ukishapewa wenyekiti, maana yake tayari wewe unakuwa, wanaita nani? Walimpa Samia nini juzi Mwanza? Uchifu. Unapewa na wewe uchifu kama alivyopewa rais. Sasa ukishapewa uchifu tayari utakuwa na nguvu za kuja kanisani? Nauliza, mtapewa? Mtakuwa na nguvu? Wengi wako huko wamepewa uchifu, wengine wamekuwa makatibu wa ukoo. Kwani hivyo vyeo vya duniani vitakusaidia nini? Mimi hapa mimi ndiye ningekuwa labda chifu wa ukoo wangu. Unanielewa? Mimi hapa ningekuwa chifu wa nini? Wa ukoo wangu. Ukoo wetu ni mkubwa sana. Ningekuwa sasa mimi ndio chifu wao na waita tunashiriki. Ningekuwa nimeshachoka hata kuchoka, sasa hivi nimezeeka na kuzeeka, maana akili lazima ielekee huko kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo, kataa kushiriki mambo yasiyokuhusu. Kataa mambo yasiyokuhusu, kwa sababu haya yana vifungo ndani yake. Angalia, ukitaka kupungua nguvu za kiroho, wewe jichanganye na vitu vya dunia. Leo nilimpigia mtu mmoja simu humu kanisani, kijana. Mahali alipokuwa ulikuwa unapigwa wimbo wa hip hop.
Tena ameweka sauti ya juu. Nikasema kumbe akija kanisani anatembea hivi. Lakini anapokuwa mtaani, maana mimi nimepiga simu nimuite, njoo. Muziki alipo. Shunu tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na sura mbili, sio rahisi ukawa mwanafunzi wa Yesu. Lazima uwe na sura ya Kristo. Sisi tumepewa umbile la Kristo, sura ya Kristo, chapa halisi ya Mungu. Hatuwezi kuchanganya mamlaka za giza na mamlaka ya Mungu ya ufalme wa nuru. Kama tunaamua kuwa watu wa nuru, tufanye mambo ya nuruni, ili tusipoteze nguvu zetu, tusipoteze rasilimali tulizopewa na Mungu. Watu wengi wanapoteza fedha nyingi. Kuna vitu ambavyo wanavitumia kwa ajili ya aina za mafundo. Kama nilivyosema, mara nyingi hutumia vitambaa cheupe, chekundu, cheusi, cha kijani. Hizi rangi zina maana yake katika kuwakilisha ulimwengu wa giza. Usione watu wanavaa rangi, zile rangi zina maana yake. Mnanielewa? Rangi za nguo zina maana yake. Utaona kuna watu wanapenda kuvaa nguo nyekundu na nyeusi. Hiyo ni bendera hiyo. Nini? Hata Ndorosi alikuwaga nayo, siku hizi havai hiyo suti. Ndorosi ulipeleka wapi hiyo suti? Naona aliamua kuivua akaitupa. Siku hizi amekuwa mwana Yanga, ameacha kuwa mwana Simba. Haleluya. Wanatumia makufuli. Makufuli si mnayajua? Lile unaloliona tunafungia mlango, hilo unaloliona tunafungia mlango, hilo wakilichukua lile wakaenda wakakukomelea mahali ni kazi. Angalia hata watoto wenu, angalia hata watoto wenu hali zao. Kamba hizi, kamba unazoziona hizi kamba tunafungia mbuzi. Ikifungwa hiyo kamba, wakaifunga fundo, wakasema tunamfunga fulani hapa. Kuna vijana wengi, wanaume wengi walikuwa na fedha, lakini leo wamechanganyikiwa, hawana chochote. Wengine wamekimbia kanisani kwa sababu wamefungwa. Inategemea ni nini walichofanya, wamefanyia nini watu mpaka wakaamua kutendwa hivyo. Kuna minyororo ile ya mbwa ya chuma ile, si mnaifahamu ile minyororo? Mnaifahamu ile minyororo ya mbwa? Vyote vina kazi hivi kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Sisi tunavitumia kwenye ulimwengu wa mwili kwa maana ya kutusaidia. Kamba inasaidia kufunga mizigo, vitambaa vinatusaidia kufuta jasho, lakini wenzio wanavitumia kwa ajili ya mambo yao. Leo kama umepigwa mafundo au umerogwa uchawi wa siri, leo sio siri tena, maana yamefunuliwa. Wanaweza akatumia ngozi za wanyama, wanaweza akatumia kitu chochote ambacho atakitumia kwa ajili ya lengo la kukudhuru wewe. Watu wengi wanaomba, si ni kweli? Hawaombi, wanaomba, lakini mbona hali zao bado zinabaki vile vile? Tunaweza hapa tukaomba, jana tulifufua vitu vilivyokufa, lakini ukashangaa baada ya wiki umeisha sahau, ukaingia kwenye mtego wa hayo mambo, ukaanza kutabika na kuteseka kwa sababu ya kutokuzingatia. Labda nikwambie vitu vinavyoweza kupigwa uchawi wa mafundo. Watu wengi mlishaambiwa mume wako akitoka nje, zoa udongo, mchanga ule, zile ni nyayo. Ni nini? Wanaua. Hata kwenye Biblia iko.
Ayubu anasema wanaziaua nyayo zangu. Kuwaua maana yake ni kuchukua ule mchanga, kuchota ule mchanga na kuupeleka kule kwa wataalamu mnaowaita. Kwa hiyo unaweza ukakuta wameaua nyayo za miguu yako au wameiba kiatu chako ili waweze kupata taarifa, na wanaweza wakasoma taarifa zako kupitia nyayo za miguu, wakasoma taarifa zako kupitia viatu. Mnanielewa wana wa Mungu? Soksi ni nyayo zinakaa humo. Taarifa wanaweza wakazipata kupitia miguu yako. Picha, maana wakishapata picha ya Mwemezi, kuna watu wengi walichukua picha zangu miaka ile. Sasa sijui walikuwa wanazigombea za nini, lakini uzuri mimi ukipeleka picha baada ya muda inayeyuka, inapotea. Niwaulize walionazo kama bado zipo. Kama bado mna picha zangu, wewe utakuwa mtunzaji mzuri. Inafutika kabisa. Wewe sio mchawi, wachawi hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Zinafutika. Wanaitumia ile picha mpendwa, wanaisemesha. CV, vyeti, hata vitambulisho, maanake vina picha yako, leseni ya gari, kitambulisho cha kupigia kura. Vitambulisho vingi vinapoteaga. Na hata ukitangaza redioni, jamani, kitambulisho hawakupi, maana si wamekipeleka kwenyewe. Dokumenti za aina yoyote zilizoko kwenye maandishi ambazo zinahusiana na wewe, zina taarifa zako, nguo za aina zozote. Bwana Yesu asifiwe. Unaiona hii nguo niliyovaa? Hii nguo mimi nikikupa hii nguo, nikikupa nguo yangu mimi ukaivaa, tayari wewe unakuwa umekamata, yani wewe umekamatwa na nafsi, yani na roho yangu. Yani mimi nikikupa nguo yangu niliyovaa, tayari unatembea na mimi. Sijui unanielewa? Humu ndani kwenye hii nguo inaweza ikawa ni nguo inafuliwa, inapigwa pasi, lakini hii nguo inabeba nafsi ya mtu. Na ndio maana mtu anaweza akalogwa kupitia hiyo nguo, akapigwa mafundo kupitia nguo yake. Kitu chochote ambacho mtu amekivaa, nafsi ya mtu inatembea hapo. Si mnanielewa? Nilisema hivi, tupunguze kuvaa mitumba. Watu wengi hawakunielewa. Mitumba sio mibaya, lakini imetoka wapi? Hatujui ilikotoka. Je, walioivua ile nguo, hizo nguo waliokuwa wanavaa walikuwa watu wa aina gani? Zilikuja mpaka chupi za mitumba, si mnajua? Chupi za mitumba zilikuwa mpaka na mavi na kinyesi. Wanapofungua mabero inabidi waende kufua. Hebu fikiria mtu aliyekuwa anaivaa pengine alikuwa anaharisha. Wanatoa hapo, zinakusanywa kama mabero, wanapeleka Afrika hivyo hivyo. Na kwa sababu Afrika wao kila kitu kinachokuja kwao ni sawa, cha bure, cha bei ndogo. Nilisema hivi, kitu kilichokataliwa kinaitwa reject. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema maneno haya? Ili tujue kama kweli matatizo yetu yanatokana na nini. Pengine yanaweza yakatokana na kupigwa mafundo au vifungo vya siri ambavyo sisi hatujui. Na ndio maana kuanzia sasa uwe makini kutunza vitu vyako, kulinda mazingira yako, uwe makini. Ndio maana hata chumba chako hutakiwi kumuingiza mtu yeyote. Unakuta huku unamkaribisha mgeni anakaa kwenye kitanda. Kitanda lalia wewe, hatakiwi kufikishie kule sebuleni. Karibu tu, karibu. Unajua matako yake yamebeba nini? Natoka hapa amejiambia ushuzi, ukilala unaanza kuota una. Mungu atusaidie sana. Sisi wa Afrika Tunalindwa na nguvu za Mungu, lakini ukija kuangalia maisha yetu, ni nini kinachotuharibia? Kwa nini leo hatuko katika standard fulani ambayo ya maisha ambayo mtu unasema kweli mimi Mungu amenibariki? Kila mtu yuko hae, ana hela, anaishi maisha yale yale ya watu ambao ni duni kabisa. Kwa sababu tunapigwa vifungo vya siri. Chumba chako cha kulala ni cha kwako. Kitanda unacholalia cha kwako, sio cha mtu. Unamkaribisha mtu chumbani, hata kama una chumba kimoja afikie nje, simuingize mahali unakolala. Kama nilivyosema, mafundo baada ya mtu kufungwa huwa yanapigwa au yanawekwa ardhini, angani, baharini, hata chini ya bahari. Tunaposema angani, mtu atapanda juu ya mti mkubwa, atakuning'iniza kule. Utaona kitu kama bendera kwenye mti, ni jina lako, ni maisha yako yanawekwa huko. Unaanza kuwa unaweweseka, unaishi maisha ambayo hayana unatanga tanga. Unasikia kuacha kazi, unasikia kuacha mume, yaani unasikia tu kitu kinakuambia acha. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ardhi ni mahali wanakozika. Wakizika wanazika vitu vyako, wanazika maisha yako. Ubaya wa uchawi wa mafundo ni nini? Ubaya wa mafundo huu ni uchawi, na wachawi hutumia tabia hii kubadilishana mafundo. Yaani mchawi aliyeko hapa anaweza akabadilisha mafundo na mtu aliyeko Nigeria, Ghana, South Africa, India. Hao wenzetu wana mtandao mkubwa sana. Wenzetu wana mtandao mkubwa sana kuliko watu waliookoka. Mlokole wa hapa hajuani na mlokole wa Dar es Salaam, lakini mchawi wa Dar es Salaam anajuana na mchawi wa hapa Kahama. Wanaongea lugha moja. Sisi tuko hapa hapa tu, unaishi Majengo, umjui mchawi, umjui mlokole anayekaa Shunu hapa, umjui. Lakini wenzetu mjini humu wanajuana na wanasaini, yani mtu akimwangalia anajua huyu tuko kwenye mtandao. Wanajuana macho, kutembea, maneno wanayoongea, vitendo wanavyovifanya, wanaashiria nini. Mnanielewa? Kwa ubaya wa mafundo, wachawi hubadilishana mafundo. Yaani wanaweza akachukua kitu chako akakipeleka Kenya. We uko hapa Kahama, kiko Kenya, kiko Uganda. We hujawahi kufika Kenya, na unaweza ukaanza kuota Kenya, Uganda au Burundi, Rwanda. Unaota tu, unaota huko Rwanda, Burundi, kumbe nafsi yako inachezewa, inatumika huko. Si mnanielewa? Kwa mfano, fundo la kutopata kazi. Fundo hili linaweza likawa nchi nyingine, nchi nyingine kabisa, Kenya, Ghana, Zambia. Wewe unaishi Tanzania, fundo lako liko huko. Utataabika sana, utahangaika sana. Si unaona sasa hivi tuna watoto wengi wako mitaani, tunaweza tukasema ni ajira hazipo, lakini ngoja niwaambie, si kwamba ajira hazipo. Wanapofunga ufahamu wako wakakupiga uchawi wa mafundo, uwezo wa kufikiri cha kufanya unakufa, unabaki hivyo hivyo. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya. Kwa mfano, wenye simu hizi za runyunyu, mnaita simu za touch. Wangapi wana simu za touch? Aha. Ukiwa na simu ya touch ina elimu ya kutosha ya kufanya vitu vya mikono.
Na kama wewe huna kazi, mtafute mtu mwenye simu ya touch, mwambie akufungulie kwenye mtandao vitu gani unaweza ukajifunza. Wiki moja au siku tatu unaweza ukajifunza kufanya vitu vingi mbalimbali. Hata haya unaangalia tu kwenye mtandao namna ya kuyatengeneza, natengeneza. Wala haihitaji uende shule haya. Tunaona siku tatu tu unajifunza, unaanza kutengeneza vitu vingi hivi unavyoviona vya decoration. Unaweza. Sasa kwa sababu watu wameharibu ufahamu wako kupitia mafundo hayo ya siri, mtu anashindwa hata kuamka kujishughulisha na jambo ambalo linaweza likampa tija kwenye maisha. Unalala tu, unakalia kulaumu watu, unasema watu hawanipendi. Sio kwamba watu hawakupendi, umefungwa. Kile unachoambiwa ufanye unaona kwamba ni kigumu sana kukifanya kwa sababu umefungwa. Leo ufunguliwe kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo mafundo yana madhabahu yake na yanatolewa sadaka, yanafanyiwa na maagano ya wasimamizi wa mafundo hayo. Kama sisi tunavyosimama hapa kuharibu hayo mafundo, na tumetoa sadaka kwa ajili ya kuharibu hayo mafundo kupitia kwenye madhabahu hii ya kuharibu mambo yanayoharibu, kuharibu mambo yanayofanyaje? Yanayoharibu. Kwa hivyo ujue kwamba kila jambo ambalo linasimama lina madhabahu yake. Sisi madhabahu yetu ni ukombozi na urejesho. Maana yake tunakomboa, tunarejesha. Kama umefungwa, tunakufungua. Kama umezikwa, tunakufufua. Kama una ukoma, tunakutakasa. Kama una mapepo, tunayatoa. Maana tunasimama kwenye madhabahu iliyo hai, iliyojaa moto. Tunateketeza kila kitu kibaya ambacho kilikuwa kimekusudiwa kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wako wasimamizi wa mafundo hayo, wako walinzi wa mafundo hayo. Mungu atakutumia wewe ushushe maombi, uwaharibu wao wasimamizi wa mafundo yao, uwaharibu walinzi wanaolinda mafundo yako. Huwezi kuyakimbia. Watu wanakimbia wanaenda da, wanafikiri uchawi wa Kahama utawaacha. Huwezi ukakimbia ukaenda Mwanza ukafikiri ndio umepona. Kuna mama mmoja alinichekesha. Kwa mama mmoja wa Kihaya, alikuwa kanisani pale. Alikuwa anadaiwa madeni na vikundi, akakimbia akaenda eti Kakola. Sasa mimi najiuliza, huko Kakola kukimbia hilo deni ndio amemaliza matatizo? Eh? Na kule roho ya madeni itamwandama tu, na huko atakimbia. Unakuwa mkimbizi. Ni mafundo, watu wanakusimamia, watu wanaweka na walinzi kuhakikisha uchomoki. Hata ukienda da wapo. Nimekwambia hivi, wachawi wa Dar es Salaam wanajuana na Wakahama, wa Dar es Salaam wanajuana na wa Nigeria na wa Ghana na South Africa wanajuana. Ndio maana mafundo yanabadilishana. Leo, nasema leo, jioni ya leo, ninasimama kinyume na madhabahu ya mafundo. Nasimama kinyume na wasimamizi wa mafundo. Nasimama kinyume na walinzi wa mafundo hayo. Nasimama kinyume na kifungo cha siri. Nasimama kinyume na uchawi wa mafundo. Mahali popote walikosimama kuwapizana, kunuiza, kulaani, kunena maneno mabaya ya kuua, maneno ya kukashifu maisha yangu, kazi yangu, biashara yangu, mafanikio yangu, nasimama kinyume, nasimama kinyume na wachawi wa mafundo na uchawi wa mafundo popote pale walipo, hata kama wako South Africa, hata kama wako nchi za magharibi, hata kama wako nchi za mashariki, hata kama wako nchi za kaskazini, hata kama wako Afrika, popote, jumuiya ya East Africa, popote, Dar es Salaam, Dodoma, Sumbawanga, mahali popote watakaposimama, Shinyanga, kwa jina la Yesu nasimama na kinyume na wachawi. Angani nasimama nako kinyume, nasimama kinyume na baharini, Walikoweka mafundo, nasimama chini ya kuzimu kwa bahari, nasimama kwenye ardhi hii, nakataa mapingo, nakataa mafundo, nakataa kifungo cha siri cha uchawi, maneno yote waliyoyasema, vitambaa walivyoiba, nguo walizochukua, nguo za ndani walizoiba, mashuka walioiba, socks walizoiba, viatu walivyochukua, nyayo zangu walizochukua wakaua. Jioni ya leo nasimama kinyume na uchawi wa mafundo wa namna yoyote, wa maneno, wa vitambaa, wa mashuka, wa viatu, wa nyayo, wa nguo, wa pete, wa heleni, wa chochote kile ambacho nilikuwa nakitumia. Jioni ya leo ninawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Niko kinyume nao, maana mimi nimezaliwa mara ya pili, tena mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimebarikiwa tena natembea na mbaraka wa Kristo Yesu, maana Kristo Yesu alikuja kutukomboa na laana za mauti na laana za dhambi, akanikomboa ili niwekwe huru mbali na mateso ya uchawi, ya uganga, ya unajimu, ya ubashiri, ya ushairi, ya kusoma bao, ya kusoma nyota, ya kurushiwa mapepo, ya kurushiwa majini, ya kupigwa uchawi wa ukimwi, wa kisukari, wa kansa, wa presha. Napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu. Sitakufa kwa presha, sitakufa kwa kisukari, sitakufa kwa pumu, sitakufa kwa kifafa. Nakataa manuiso, nakataa mafundo, nakataa uchawi wa magonjwa, napiga ugonjwa, napiga ukimwi, napiga kansa, napiga kisukari, napiga presha, nakataa roho mbaya, nakataa mikosi, nakataa majanga, nakataa ajali, nakataa vifo vya ghafla. Jioni ya leo ninajikomboa kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye mafundo, kutoka kwenye vifungo vya siri, mahali popote walikosimama wakaapizana, wakanuia, wakasema, napiga, natuma moto kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliye kinyume na afya yangu, aliye kinyume na kazi yangu, aliye kinyume na biashara yangu, aliye kinyume na maisha yangu, aliye kinyume na ndoa yangu, aliye kinyume na watoto wangu, aliye kinyume na mke wangu, napiga kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliye kinyume na mafanikio yangu, yeyote yule aliye kinyume na afya yangu, nampiga. Jioni ya leo tunawapiga wachawi na wafe. Neno la Mungu linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Yeyote yule anayeloga, alogae, anayepiga mafundo, anayetazama nyakati mbaya, apigwe. Tunawapiga, wapige rohoni, wapige mwilini, wapige ardhini, wapige juu, wapige angani, wapige baharini, wapige kuzimu. Piga kwa jina la Yesu. Yeyote yule anayechezea maisha yangu nampiga. Piga kwa jina la Yesu. Piga wanaochezea watoto wako, wakawafunga wasipate kazi, wasiwe na ujuzi, wasiwe na uelewa, wasiwe na akili. Na wapiga. Napiga wachawi waliowaloga, napiga aliyemloga mke wangu, napiga aliyeloga mume wako. Piga kwa jina la Yesu. Aliyeloga mtaa usijengwe barabara, aliyeloga mtaa usiwe na umeme, aliyeloga mtaa usiwe na maji. Piga kwa jina la Yesu. Wachawi hawapendi maendeleo, wachawi hawapendi mafanikio, wapige kwa jina la Yesu. Usimwache mchawi kuishi. Leo mtaani ni kilio, leo mtaani ni msiba, leo mtaani ni kisheshe, leo ni sekeseke. Peleka sekeseke mtaani, peleka sekeseke kwenye maduka huko, peleka sekeseke, peleka sekeseke, wapige kwa jina la Yesu, wapige kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, natangaza, natangaza, Natangaza ya kwamba yeyote yule aliyekuwa kinyume na kazi yangu na kanisa hili na huduma hii na Divine Radio, tunampiga. Wachawi kwenye ulimwengu wa roho tunawapiga, kwenye ulimwengu wa mwili tunawapiga, baharini tunawapiga, nchi kavu tunawapiga, ardhini tunawapiga, angani tunawapiga, na baharini tunawapiga, kwenye mito mikubwa tunawapiga, kwenye mabwawa tunawapiga. Piga kwa jina la Yesu, usimwache mchawi kuishi. Piga kwa jina la Yesu. Mashariki tunawapiga, magharibi tunawapiga, kusini tunawapiga. Yeyote yule anayeloga huduma, anayeloga kanisa, anayeloga Wakristo, tunapiga. Biashara yako imepigwa mafundo, saruni yako imepigwa mafundo, ofisi yako imepigwa mafundo, gari lako limepigwa mafundo, bodaboda yako imepigwa mafundo, kazi yako imepigwa mafundo, mikono yako imefungwa. Jioni ya leo tunaifungua, macho yako tunayafungua, biashara yako tunaifungua, kazi yako tunaifungua. Jioni ya leo uwe huru. Damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikuweke huru. Kristo ambaye ni master wa vita, apiganaye vita, hata kama walijificha, hata kama alikuwa ni siri, hata kama wako mahali wamejificha, tunafungua hiyo siri. Amen. Mpe Bwana makofi.